E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tuzungumze juu ya hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana hapa kwa Zuchu alipokuwa akitambulisha jinsia ya mtoto wake.
Twende moja, mbili, tatu.
So kama ambavyo tunatoka kuangalia, huyu anasema mimi nimemuonea huruma kama nimemwacha jamani, imagine kapata furaha then hakuna hata wa kumkumbatia kufurahi naye. So huyu hapa anasema Zuchu bwana hapa alivyokuwa anamtambulisha mtoto amepata furaha, lakini hakuna mtu pale pembeni yake aisee, wa kufurahi naye, yani yuko peke yake, azifu kwamba amepata mtoto azifu kwamba amepata mtoto ambaye sijui yani, jamani nashindwa hata kuweka hili neno vizuri kwamba amepata mtoto kwa bahati mbaya, kwa sababu hamna mwanaume pale pembeni wa kumpa hongera kufanyaje da. Huyu anasema yani na mimi sielewi ujue, hadi machozi yamenitoka. Anasema da, najifuta mwenyewe. Huyu anasema yani hamna hata wa kumkumbatia aisee. Huyu anasema jamani, mngemkumbatia hata basi. Huyu anasema eti jamani da. Huyu anasema kwamba haruhusu watu kumkumbatia kwa sababu anaogopa husida. Kwa sababu kwamba hii video imenichukua kwa nini hujaenda kumkumbatia mwenzio? Kwamba hii video imenichukua, kwa nini hujaenda kumkumbatia mwenzio wakati mwenzio analia na uko naye karibu? Akamtagi hapa Baila ambaye ni stylist wa Zuchu. So huyu hapa anamuomba hata Baila kuangenda pale kumkumbatia Zuchu ingekuwa safi. Huyu anasema kwamba au mie tu ndo na kwamba au mie tu ndo napenda makumbato. Anasema mashallah, Mungu amrinda na amrindie kizazi chake inshallah. Huyu anasema mimi pia imenikwaza, kwamba mimi pia imenikwaza, alihitaji hagi maskini. Da. Huyu akaja akasema kuwa anasema it's a day na hiyo ni a happy tears. Anasema so let her cry. Huyu akaja akasema Madangote Esima sasa hivi wapo huku wanasonya tu. Huyu akaja akasema Wakenya kwenye mikono kwamba wakanye kwenye mikono yao huko. Huyu akaja akasema acha kuwataja hawa watu, hatuwataki hata kuwasikia. Huyu anasema Tiffah na Dylan walizaliwa August pia, mkumbuke hilo. Huyu anasema wazazi wa August tupo lelelele. Huyu anasema mimi pia kitoto cha August 3 nipo live. Huyu anasema tupo live August woye. Huyu anasema kwamba yani hakuna hata mtu akumuhagi jamani. Huyu anasema da, acha tu ndugu yangu, kwa sababu kwamba no daddy around, no wife around, no mama mkwe around. Watu walio karibu yake hawaonekani kabisa kuwa na furaha. What a heck wa Tanzania, are you jealous? Huyu akaja akasema such a strong woman, so happy for her. Huyu akaja akasema finally team girl, anasema tumewin, anasema God has answered our prayers, big congratulations mama girl Zuchu. Huyu anasema Tiffah kapata mdogo wake wa kupiga naye umbea. Huyu akaja akasema nina raha sana leo. Anasema vumilia hizi kwamba hizi tagi mie nahisi kuchanganyikiwa. Huyu akaja akasema hata wa kumkumbatia hamna jamani. Huyu anasema shika adabu yako wewe. Atajikumbatia mwenyewe na mtoto wake. Huyu anasema si hata mtu angemkumbatia jamani. Shamira Mshangama uko wapi lakini? Huyu akaja akasema hadi raha, Mungu amtangulie. Huyu akaja akasema kwamba amepata rafiki yake wa kweli badala ya mama, kwamba badala ya mama. Mashallah, anasema kuwa alhamdulillah, Mungu amjalie ajifungue salama. Huyu anasema kwamba mtu anipige ngumi na kichapo juu kwa hii comment yangu, yani furaha ni kama naota vile. Huyu akaja akasema baba mtu yuko wapi jamani? Huyu akaja akasema upoje lakini, kwa sababu kwamba sauti imekwama nyie. Huyu akaja akasema kwamba wangekupa tu mwaliko.
Anasema hii ndo raha ya kuwa na sasampa zako, no rambaramba miguu ya wakwe, ni mwendo wa bakora tu, kila mtu akae kwa mstari wake asingilie. Anasema napenda haya mambo mie. Huyu anasema kwamba si tumeambiwa yupo Zanzibar kajifungua. Huyu akaja akasema kuwa Zuchu umetupa somo kubwa sana, hukuwa na haraka, umesubiri ndoa ndo umezaa, lakini pia umetafuta pesa kwanza ndo umeongeza familia. Huyu anasema timu Zuchu tuko hapa kwa sababu kwamba hii ndo baby shower sasa, mtoto ameshakuwa star mkubwa kushinda hata wazazi wake. Anasema mtoto Mzanzibari Namuha anasema Zuchu alisema hawezi kuzanja ndoa na kweli alisubiri. Huyu anasema sisi ma online aunties tuko hapa, tuko lelelele. Anasema kulala ni baadaye mwaka ujao. Wachawi leo hamrambi kitu hala. Huyu anasema nani mwingine anasikia raha. Huyu anasema kuwa mchawi bando tu leo, yani nilale kwa mfano labda kitanda kinifate mie. Huyu akaja akasema kwamba kusema na ukweli haijawahi tokea Zuchu kaua. Huyu anasema watesi nasemaje leo kwetu. Huyu anasema kwamba leo kukosa bando uongo. Huyu anasema kwamba anasemaje woyo, anasema party ya GPG only us. Huyu anasema kwamba wanawake tutafuteni pesa ndo tuzae. Wanawake tutafuteni pesa ndo tuzae. Huyu anasema kwamba niambieni saa ngapi ili ni tunze kibando changu cha mawazo. Huyu anasema mwanamke kuwa na pesa ni raha sana ise. Mwanamke kuwa na pesa zako ni raha sana ise. Zuchu hongera sana ise. Huyu akaja akasema sana tu, yani ukiwa na pesa zako hupelekeshwi. Huyu anasema wawe. Huyu anasema kwamba mimi kama mwakilishi wa kifamilia, anasema mambo mimi kama mwakilishi wa kufuatilia mambo ya watu itoshe kusema kuwa huu mwezi, anasema Zuchu umejua kutuweka busy ise, na umefunga na mmeufunga ukiwa busy. Asanteni. Huyu anasema kuwa motherhood mnakaba pande zote hatupumui. Huyu anasema mimi leo hakuna kulala leo. Anasema mimi mhusika kwamba mimi mhusika mbona hamjanialika jamani? Huyu anasema kuwa Damai alitudanganya kuwa Zuchu kajifungua. Hii habari ya kuwa Zuchu amejifungua Maimartha alisema jana, lakini juzi alisema kuwa Zuchu hajajifungua na atafanya party ya baby shower leo. Huyu akaja akasema kuwa Mungu apokee utukufu wote. Anasema Zuchu chu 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 chu. Anasema utatuua watu dada yangu, nacheka ila naogopa my sister. Huyu anasema wow jamani, naombeni mnifollow. Huyu anasema kwamba yani mazaga yote haya alafu kute mtu anaishia kuwa single mother. Huyu anasema mnatuchanganya sana jamani, hongera sana Zuchu. Leo kitanda labda kinifate. Anasema kwamba ni mwendo wa kuscroll tu. Huyu anasema yes, I'm invited. Huyu anasema kwamba anashindwa kuelewa nyie, hatimaye muda wa kushengesha letu bila kutumia nguvu, pesa ipo.